Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Ni matumaini yangu kwamba unaendelea vizuri. Hii ni Grace of Christ TV. Tunakukaribisha katika huduma zetu za hapa na pale ambazo tunakuletea injili ya ufalme wa Yesu Kristo na mambo mbalimbali kwa ajili ya ufalme wa Yesu Kristo. Mahali hapa ndugu, tunakualika uweze kusubscribe ili tuweze kwenda pamoja, uwe mtu wa kwanza unapokutana na taarifa zetu pale tu tunapokuwa tumezirusha. Hivyo tunakualika mpendwa, hebu subscribe uwe wa kwanza kukutana na habari hii. Lakini pia tunakuomba uweze kushirikiana nasi katika kuipeleka injili au huduma hii ya ufalme wa Yesu Kristo kwa kutuwezesha kwa sadaka yako ya upendo. Unaweza ukachangia kwa wiki, unaweza ukachangia kwa mwezi, unaweza ukachangia pia kwa siku, pale tu unapokuwa unaweza kulingana na Mungu atakavyoweza kugusa kwa ajili ya kuweza kuwezesha huduma hii. Ni wenu katika ufalme wa Kristo, ni Mchungaji Ernest Chacha Mtatiro. Ubarikiwe sana. Twende ukasikie injili kwa mtu wa Mungu ambaye alikuwa ni tapeli mitaani, ambaye hapo kwanza alikufa baadaye akafufuka, na sasa alipofufuka akaanza kuwa tapeli, lakini katika utapeli wake Kristo amemuita sasa anaihubiri injili. Bwana atakubariki kupitia huyu mtumishi aliyoko mahali hapa katika huduma hii. Hebu twende ukajionewe mwenyewe kila ambacho Mungu amemwekea ndani mwake, na sasa yuko moto anaihubiri injili ya Kristo kwa nguvu zote na kwa akili zote. Na Bwana akubariki. Punde tu unapomsikiliza, naamini ya kwamba utaguswa, lakini mbali ya kuguswa utakuwa partner wetu kwa ajili ya kuiwezesha hii huduma ili iweze kusonga mbele. Kwa jina la Yesu Kristo ninakuombea pale utakapoweza kutoa, Bwana akakubariki, Bwana akakuinue, Bwana akakutegemeze, akaifungue milango kwa ajili ya kazi yako. Kristo awe pamoja nasi. Twende tukamsikilize mtumishi wa Mungu, naamini kwamba utabarikiwa.
Tunachekwa, umasikini umetuzunguka kila mahala ukipita unaitwa kajizi, kila mahala ukipita wanakuita katapeli. Leo Bwana ametufanikisha.
Amen. Amen.
Ametufanikisha.
Amen.
Kuna mafanikio ukimtafuta nani? Bwana. Yako mafanikio mpendwa. Yesu tunasema kwamba Yesu analipa na nini? Na chenji inafanya nini?
Zinabaki.
Analipa na chenji zinabaki. Yesu wa Nazareti aliye hai. Yesu wa Nazareti aliye hai. Namsema Yesu wa Nazareti aliye hai. Yeye aliyesema katika neno lake. Amesema Uzia alipojikita kumtafuta Mungu. Moja, Uzia alipewa hekima na maarifa ya kuiongoza taifa kubwa. Jambo la pili, Uzia alifanikishwa sana kwa masuala ya mali na utajiri wa ulimwengu. Nataka nikuonyeshe kitu kimoja hapa. Kwenye kitabu kile cha Mithali tunasoma sura ile ya 8 na ule mstari wa 17. Mungu anasema kitu gani katika hili eneo? Kitabu cha Mithali sura ile ya 8 na ule mstari wa 17. Maandiko yanasema, na wapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa nini?
Kwa bidii.
Watafanya nini? Wanitafutao kwa nini? Kwa bidii watafanya nini? Sikiliza nikwambie mwana wa Mungu. Usifikiri kumtafuta Mungu kwa kawaida utamuona ni nevu. Wapo watu wanamtafuta Mungu leo kwa kawaida kawaida tu. Yaani wakisimama kumwimbia Mungu ni kwa kawaida kawaida tu. Ni kama hatakitaki vile, ni kama bosi bosi vile. Lakini kuna wafalme waliomtafuta Mungu na tena walipojipanga kwenye eneo la kumwimbia Mungu mpaka nguo zilianguka. Wakina Daudi walicheza mpaka nguo zikafanya nini? Maana yake walikuwa na bidii katika kucheza. Usijifanye kuwa msomi kwa huyu Mungu. Ukisimama kwenye nafasi yake, acha wakuseme wewe ni mchanganyikiwa. Hebu jaribu kuangalia watu wa mataifa. Ukimkuta mlevi ambaye amelewa mpaka na nguo zikalewa, akili zikalewa na nywele zikalewa na hata mwendo wake ukalewa, nataka nikwambie hawaonagi aibu watu kama hawa. Hata kama ni mbele ya winga zake, yuko tayari kukojoa hadharani. Yuko tayari, haoni aibu. Na haoni aibu kujiita mimi ni tajiri, nani wa kunifikia kwenye hili eneo. Halafu yuko tayari kusema mimi Ni mbabe zaidi ya wababe, mtanifanya nini? Pumbavu zenu. Hayuko na bidii kwa ajili ya mambo ya kijinga.